Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania popote pale mlipo, taasisi yenu ya Khidmatul Ummah leo kwa hapa katika mtaa wa Kihaisi pamoja na bibi yetu anaitwa Bi Maua Zimataa. Yaani yeye ni maua alafu zimataa. Habari kubwa. Ana wajukuu huyo bibi, lakini alikuwa anapata shida kubwa katika makazi.
Ndio.
Wajukuu wanamtegemea yeye, lakini makazi alikuwa hana. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kupitia taasisi yenu ya Khidmatul Ummah tumeweza kumjengea nyumba hii leo na tutamkabidhi. Bi Maua Zimataa, unajisikiaje baada ya kupata nyumba hii?
Nimefurahi sana kwa kupata nyumba kama hii kunijengea.
Ehe.
Nilikuwa napata shida pa kulala, mvua, lakini sasa hata mvua ikinyesha hainipati.
Mashallah, utakaa na nani hapa?
Hapa nakaa na wajukuu zangu
Wako wangapi?
wako 7.
Wajukuu saba watakaa humu, manake kuna chumba hiki kikubwa na nyuma tena kuna chumba cha master cha bibi mwenyewe. Kwa hiyo mashallah atakuwa anakaa hapa. Haya bibi, hapo unawaambiaje wa Tanzania?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwozesha Sheikh Alfa kwa kunijengea nyumba hii.
Mashallah, mashallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie makazi mema katika nyumba hii, ukae vizuri na wajukuu zako, lakini kumbuka kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan swala tano wewe na wajukuu zako, lakini vile vile ujitahidi kusoma Qur'ani.
Sawa. Ndio.
Nitakuletea Qur'ani ya tafsiri ya Kiswahili ambao utajua Allah anasema nini. Sawa inshallah.
Inshallah.
Lakini vile vile nitakuletea tasbih uwe unafanya dhikri ya Allah. Sawa inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo hii muda wako uliobakia sasa hivi unakaa vizuri, lakini unafanya ibada vizuri.
Sawa.
Inshallah ndugu zangu popote pale mlipo, wazee kama hawa tuangalie. Bibi alikuwa anakaa katika hali duni, lakini sasa hivi ana furaha kubwa kupata nyumba hii.
Sana.
Sasa furaha yake hii Allah anafurahi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufurahisha kwa kumfurahisha mja wake kama huyu. Bibi karibu.
Haya, asante.
Hii sebule.
Ndio. Nashukuru.
Alafu tunakuja sasa hii hapa chumba chako.
Ndio. Huku ndo kwangu, nashukuru sana.
Hebu angalia chumba kikoje hiyo.
Nashukuru sana kwa kunijengea hii, muwe na roho ya imani.
Amin.
Wengine mwajengee kama mimi mlivyonijengea hali yangu iliyokuwa ya chini.
Amin, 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 amin. Amin, amin.
Na mimi sina kazi tangu alivyokufa mume wangu, mimi nategemea machupa tu.
Unaokota chupa?
Naokota chupa ndo nipate kula.
Subhanallah.
Hivi ninavyosema tangu asubuhi sijala.
Ya salam.
Kazi yangu naokota machupa naenda kuuza kilo 300, kilo 200 basi.
Yaani chupa zile plastiki mpaka ifike kilo ndo unapata shilingi 200.
Napata 200, 300.
Chupa ngapi inakuwa kilo moja?
Hamna kusema kama chupa ziko ngapi. Wao wanachukua tu wanapima kusema hii kilo 5 au kilo 6, basi wewe wanakupa kilo 2, wanakupa 400. Hela yako hiyo chukua kilo 3, chukua hiyo.
Bibi, unajisikiaje kupata nyumba hii leo?
Mi leo nimefurahi sana na tena leo nitalala kwa raha.
Mashallah.
Nitalala kwa raha, nilikuwa nalala chini. Hata waliokuja kubomoa bomoa walikuwa naona naweka tandiko tu chini nalala. Basi nikiamka asubuhi naondoka kutafuta machupa, narudi na jukuu zangu tunapika tunakula. Basi
Ndugu zangu wa Tanzania, bibi yetu anaokota machupa huyo.
kazi ndio
Sijui chupa ngapi ndo zinafika kilo moja na atauza kilo ngapi ili apate shilingi 1000. Kilo moja shilingi 200, auze kilo 5, auze kilo 10 ndo apate 2000. Alafu ndo aweze kula yeye na wajukuu zake saba na binti yake moja. Habari ndefu ndugu zangu. Tujitahidi kuwasaidia watu kama hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atakusaidia. Anasikitisha. Inatakiwa sisi tufanye jitihada, tuwatafute watu kama hawa tuwasaidie. Bibi, Mungu akujalie makazi mema katika nyumba yako.
Nashukuru.
Kama nilivyokuambia, jitahidi sana na swala tano, lakini vile vile jitahidi kusoma na Qurani.
Nashukuru sana. Ndiyo.
Nitakuletea Qurani ya tafsiri ya Kiswahili, utasoma, utamfahamu Allah anasema nini, Lakini pia vile nitakuletea tasbih, utafanya dhikri.
Ndiyo.
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Sawa eh? Wala haula wala quwwata illa billah.
Sawa.
Alafu
Atanifundisha mjukuu wangu mmoja anasoma chuo, anasoma chuo.
anajua eh? Basi khalas. Lakini vile vile amwambia kufundisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufundisha kumomba msamaha Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kila siku ipatikane hiyo, asubuhi na jioni.
Asante. Ndi, asante.
Sawa bibi yangu?
Sawa, nashukuru sana.
Na nitakuletea kitabu kimoja ambacho kina hadithi za fadhila.
Ndio.
Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za fadhila, ambacho kitakusababisha wewe kupata hamu ya kufanya ibada zaidi na zaidi. Kwa kila siku utasoma hicho kitabu kwa wakati maalum katika masaa 24 mara moja, hadithi mbili tatu kila siku usome, wasome wajukuu zako, wewe usikilize, alafu muingie kwenye utekelezaji.
Nashukuru sana.
Allah akuwezeshe bibi yangu.
Nashukuru. Nakushukuru sana. Mimi tena nakushukuruni sana kwa kunijengea hii nyumba.
Sawa bibi yangu.
Sana nashukuru. Nilikuwa nalala chini tu. Wadudu wananiluma, nge, pengine naamka, nini? Mdudu kaniluma, mdudu. Namtoa, naweka, nalala. Hata waliokuja kubomoa wameona hakuna kitanda, wameona tandiko tu.
Sawa bibi, inshallah. Basi naomba dua. Subhanallah bihamdi, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Asante bibi.